Kila Agosti 10 ya kila mwaka, maadhimisho ya siku ya matukio muhimu ya binadamu ambayo huwa yanafanyika, ambapo takwimu kwa lugha hiyo huwa ikielezwa hivyo, lakini tunaambiwa kwamba jana kumefanyika tukio moja kubwa katika eneo la Gongo la Mboto, lakini pia hili lilikuwa ikiwa ni katika maadhimisho ya 5 ambayo tunaambiwa hufanyika katika nchi zote za Afrika, ambapo Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro aliwataka wakurugenzi na makatibu tawala nchini kuhakikisha kwamba kila mtoto anayezaliwa katika hospitali zilizopo chini ya halmashauri wapatiwe vyeti vya kuzaliwa kabla ya kuruhusiwa kutoka hospitalini. Tupate taarifa hiyo.
Kila mtoto anayezaliwa kituo cha afya, zahanati, hospitali ya wilaya, hospitali ya taifa, lazima asajiliwe pale pale. Sasa hospitali za wilaya kushuka chini ziko kwako mkurugenzi. Sasa rais amesema sisi kazi yetu kutekeleza. Dasi, najua dasi hili ndio la kwako wewe. Kupitia wewe kwa madasi wote Tanzania, tutekeleze maagizo haya ya Mheshimiwa Rais kusimamia usajili huo pale ambapo mtoto amezaliwa. Lakini pia bado mkakati mwingine ambao tunauweka kuanzia mwakani Januari, kila mtoto anayekwenda shule lazima ama awe na cheti cha kuzaliwa ama asajiliwe pale pale shuleni.
Mkurugenzi mkuu wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA Angela Anatori anatoa maelezo zaidi.
Kipindi cha mwaka mmoja tangia mwaka jana ambapo tulikuwa tunaadhimisha maadhimisho kama haya, mpango huu umeweza kutekelezwa katika wilaya 7 zaidi, ambapo wanafunzi zaidi ya 150,000 wameweza kupata vyeti vya kuzaliwa na kufanya idadi ya wanafunzi waliofaidika na mpango huu kufikia 564,171, ambapo mpango huu umefanyika kwenye jumla ya wilaya 28.
Naam, kama ambavyo taarifa hiyo inavyozungumzia kuhusiana na usajili wa matukio muhimu yakiwemo ikihusishwa swala la usajili wa vizazi, ndoa pamoja na talaka na uwasili wa watoto. Ni matukio muhimu ambayo yanazungumziwa hapa kwa ajili ya kuweza kusajiliwa. Kwa hiyo lengo la maadhimisho hayo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba taarifa hizo muhimu zote zinapatikana.
Sawa sawa.
Ni kweli, na usajili ni kitu muhimu kwa watoto kujua takwimu sahihi hasa.